Msimu huu AFCON hii pengine ndo Tanzania umewekwa katika kundi ambalo si kundi la kifo, ni kundi jepesi ukilinganisha na ule msimu ambao Msuva mlienda 2019 na 2023, lakini msimu huu 2019 wakati ule Algeria, Senegal, Kenya, lakini hii pia AFCON ambayo tulikuwepo na DRC, tulikuwa na Morocco pamoja na Zambia.
19, Senegal.
Wanasema hili kundi ndio jepesi hili Msuva. Hivi ukisikia maneno kama hayo wewe unasemaje? Wewe ndo mchezaji.
Kwenye mpira hamna kitu chepesi. Yaani wote ambao wameingia kwenye magrupu, timu zote ni nzuri.
Ndio.
Kikubwa hapo ni maandalizi tu ya kila mmoja wao. Atakayejiandaa vizuri basi ndo atakafikia katika malengo yale ambayo amepanga. Lakini mimi nazungumzia kwa upande wangu, nazungumzia kama timu, nazungumzia kama nchi, nazungumzia kama Simon Msuva. Kundi letu sio jepesi, na siwezi nikasema kwa watu eti kundi letu jepesi.
Kabisa.
Ni timu kama timu zingine, tunaziheshimu zote. Uganda ni watu ambao wamekuwa tukikutana nao mara kwa mara hata kwenye group stage, na Nigeria tushakutana nao mara chache, lakini pia Tunisia pia sio timu mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutajipanga. Naomba Mungu maandalizi yawe mazuri. Naomba Mungu sote tuwe wazima mpaka kufikia hiko kipindi cha haya mashindano. Mimi naamini tutafanya makubwa zaidi, kwa sababu kama tumeweza kucheza AFCON mbili na tumeweza kuona nini tunatakiwa kukifanya, mimi naamini tumejifunza, tuna elimu kubwa ya haya mashindano. Nina imani kubwa na Watanzania ambao wako nyuma yetu, na imani kubwa na wachezaji, lakini pia nina imani tutafikia malengo. Siahidi kusema tutafika nusu finali, finali, robo finali au hatua gani, lakini tutafanya mazuri na makubwa.
Msuva, moja kati ya kiu kubwa ya Watanzania ni kutaka kuona walau tunapata ushindi wa kwanza AFCON. Wewe hili unaliona kama linaweza likakaribia kwenye AFCON hii?
Chochote kinawezekana, chochote kinawezekana kwa sababu kila timu inakuwa na malengo, imeweka malengo. Naamini sisi pia tutakuwa na malengo yetu na plani zetu kama timu na kama benchi la ufundi na viongozi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sitaki kuviongelea sana, ila kikubwa sisi tunahitaji kuwa na maandalizi tu mazuri, tunahitaji kuomba uzima mpaka kipindi ambacho tafikia kwenye haya mashindano.
Ndio.
Ila mashindano kiukweli kwa sasa hivi sisi kama Tanzania tunayahitaji.
Ndio.
Yaani tunayahitaji, tunahitaji kufikia malengo, tunahitaji kufikia hatua nzuri